La muhimu hasa kwa wajumbe wapiga kura, hebu tusikize mawazo ya wananchi, kwa wananchi wanamtaka Lissu na Heche. Tupeni Lissu au mwenyekiti, Heche au makamu mwenyekiti. Kwenye wajumbe hapo nipo mimi, yuko Pambalu, yuko Mwaipaya pia na wengine wengi. Nadhani muhimu kuchagua wajumbe ambao wakiingia nao Mheshimiwa Lissu wanaweza kuleta mabadiliko makubwa ndani ya katiba yetu ya ndani ya chama na kuleta mabadiliko makubwa pia kwa maamuzi mbalimbali yanayoamriwa na kamati kuu. Kwa hiyo niombe tupige kura kwa wingi tarehe 21 na tarehe 22 kupata watu waadilifu, watu wa kweli, watu wema, watu wa wazi, ili chama chetu kirudi kwenye msingi imara wa Chama cha Mageuzi, chama ambacho kinaamini kwenye haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Kwa hiyo niwaombe kura kwa wote hao, tuwachague, tuweke kura nyingi zaidi, na wengine ambao hatutachagua tuwachukii kila kitu, demokrasia ichukue nafasi yake ya kuwapa nafasi hawa, tulete mabadiliko makubwa ndani ya chama chetu na kuleta ushindani mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuleta mvuto pia kwa jamii, tupate wagombea wazuri na wengi wa udiwani, ubunge na urais. Mungu awabariki sana. Tuanze na Bwana tarehe 22, 21, 22 tumalize na Bwana pia. Kwa hiyo naamini kabisa mambo yatakwenda kama ambavyo ninyi mtaamua, nje ya kuhongwa au nje ya kuchukua rushwa. Amina.